As a Christian, what is our basic need?
Kama Wakristo, mahitaji yetu ya msingi ni nini?
Is what God you want us to live.
Ni kile ambacho Mungu anataka tukifanye.
That is our basic need.
Hayo ndio mahitaji yetu ya msingi.
Praise God. Our basic need
Mahitaji yetu ya msingi yanayoweza kutufanya tujione wenyewe kwamba mimi ni Mkristo,
that can make us to see ourselves, say, I am a Christian, is what God you want me to live.
ni kwamba Mungu anataka niishi namna gani.
That's our basic need.
Hayo ndio mahitaji yetu ya msingi,
Not otherwise.
sio vinginevyo.
I repeat again.
Narudia tena, mahitaji yetu ya msingi kama Wakristo, kama wewe ni Mkristo wa kweli, ni kwamba
Our basic need as a Christian, if you're a true Christian, is all about what do you want us to live?
unataka tuishi namna gani.
That's it.
Hivyo tu.
It's our basic need.
Hayo ndio mahitaji yetu ya msingi na sio vinginevyo.
Not otherwise. What do you want us to live?
Unataka tuishi namna gani?
That is our basic need.
Hayo ndio mahitaji yetu ya msingi.
I want you to sleep in the forest.
Nahitaji ukalale msituni.
Thank you.
Asante.
That is my basic need.
Hilo ndio hitaji langu la msingi.
Because if I can live like the way you want,
Kwa sababu nikiishi kama upendavyo, maisha yangu ni salama.
my life is safe. If I walk like the way you want,
Nikitembea kama unavyotaka nitembee,
my life is safe.
maisha yangu yako salama.
Even if you don't like me to walk like others, you want me just to walk.
Hata kama hutaki mimi nitembee kama wengine, unataka nitembee, unataka nitembee kwa kurukaruka namna hii.
You want me walking like jumping. Yeah.
Ndio.
Because this is my basic need.
Kwa sababu hili ndilo hitaji langu la msingi.
What you want me to live.
Unataka niishi namna gani?
This is our great basic need in our life.
Hayo ndio mahitaji yetu ya msingi katika maisha yetu yanayoweza kutufanya
That can make us to live the favor life.
tuishi maisha ya kibali.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Yes. Even a person says, okay, you're going to church. What's your basic need?
Mtu anakuambia unaenda kanisani, mahitaji yako ya msingi ni yapi?
Gari. Nyumba. Kiwanja. My dear,
Mpendwa,
you are buying a land, you find yourself, after building the house, you find yourself, you are in the grave. Every day you are sleeping, you are in the grave.
Unapata hela, unanunua kiwanja na kujenga nyumba, na unajikuta kila siku ukilala ndani ya hiyo nyumba unajiona uko ndani ya kaburi.
Do you get it? Praise God. So most of Christians,
Kwa hiyo Wakristo wengi
we are living the complaining life because we don't know our basic need when we are going to the church.
tunaishi maisha ya kulalamika kwa sababu hatujui mahitaji yetu ya msingi tunapoenda kanisani.
And because we don't know our basic need,
Na kwa sababu hatujui mahitaji yetu ya msingi,
that's why we don't understand God.
ndio maana hatumuelewi Mungu.
That's why we don't have a settled heart.
Ndio maana hatuna mioyo yenye utulivu.
Because we don't know our basic need as a Christian
Kwa sababu hatujui mahitaji yetu ya msingi kama Wakristo tunapoenda kanisani.
when you are going to church. About other things, it's a duty of God to supply.
Kwa habari ya mambo mengine, hiyo ni wajibu wa Mungu kutupatia.
But He cannot supply because we deserve.
Lakini hata tupatia kwa sababu tunastahili.
He can supply because He's the best giver.
Anatupatia kwa sababu yeye ni mtoaji bora.
It's not like the people of this world, they don't care.
Si kama watu wa ulimwengu huu kwamba hawajali.
But God, He cared so much.
Lakini Mungu hutujali sana.
God, He cared so much.
Mungu anatujali sana.
He cared so much.
Anatujali sana.
I'm telling you.
Nakwambia.
God cares so much.
Mungu anatujali sana.
We cannot even explain.
Hatuwezi hata kuelezea.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So if we could have kind of this knowledge,
Kwa hiyo tungekuwa na maarifa kama haya,
our life could be a very beautiful life,
maisha yetu yangekuwa maisha mazuri sana, maisha ya ajabu mno na maisha ya amani sana,
very fantastic life, and a very peaceful life. And it could be easy to understand
na ingekuwa ni rahisi kuelewa maana ya wokovu, kwa sababu sasa tunasema na kukiri kwamba tumeokoka, lakini katika uhalisia amani haipo mioyoni mwetu.
the meaning of salvation. Because now we are saying and declaring that we are saved. But in reality, the peace is no longer existing in our heart.
The peace is not existing in your heart.
Amani haipo mioyoni mwetu.
The peace is no longer existing in your life.
Amani haipo tena mioyoni mwetu.
Why?
Kwa nini?
Because all of us, we are going to the church not
Kwa sababu sisi sote tunaenda kanisani sio
to listen what God He wants us to live
sio kusikiliza kile ambacho Mungu anataka tuishi
or to get our basic need.
au kupata mahitaji yetu ya msingi.
But all of us more focusing
Lakini sisi sote tumeelekea zaidi kwenye vitu fulani.
in something. So just God
Kwa hiyo Mungu tu kukuleta hapa,
brought you here. He knows what is behind you.
anajua kilichoko nyuma yako, anajua mahitaji yako kama mwanadamu.
He knows your need as a human being. But one thing, even if God knows your need, but that your need should not be a basic need.
Lakini kitu kimoja, hata kama Mungu anajua mahitaji yako, lakini hayo mahitaji yako usiyafanye kuwa ndio mahitaji ya msingi.
No, no, no. But your basic need should be what God you want me to live.
Hapana. Lakini hitaji lako la msingi iwe ni kwamba Mungu, nataka niishi namna gani?
What do you want me to do?
Unataka mimi nifanye nini?
Your life will be a peaceful life.
Maisha yako yatakuwa ni maisha ya amani.
The Bible is telling us, it's not by our convincing power
Biblia inatuambia si kwa nguvu za ushawishi wetu ambayo inaweza kutusababisha Mungu atubariki.
that can make us God to visit us. It cannot be.
Haiwezekani.
When you open the book of Exodus,
Kitabu cha Kutoka, kama umefika hapo,
if you're there, 33, verse 12 up to 14.
kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 12 na kuendelea. Anasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Praise God. Do you get it? He said, you have said, you know my name.
Umesema unalijua jina langu, nalijua jina lako,
I know your name. And have found favor before you.
na nimepata kibali mbele zako.
Do you get it? So meaning, nothing Moses did to convince God to select him, to use him, to deliver his children.
Kwa hiyo maana yake hakuna Musa alichokifanya ili kumshawishi Mungu amchague, amtumie, awakomboe watoto wake.
No, he just find a grace before him.
Hapana. Alipata tu neema mbele zake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Do you get it? So it was not the prayer of Moses
Kwa hiyo haikuwa maombi ya Musa
that convinced God to use Moses.
ambayo alimshawishi Mungu amtumie Musa.
No, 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 no. It was God's grace.
Ilikuwa ni neema ya Mungu.
But still Moses, even if it was God's grace upon his life, but one thing he needed, one thing he needed to know his basic need to God.
Lakini bado Musa, ingawa ilikuwa ni neema ya Mungu juu ya maisha yake, lakini jambo moja alihitaji, jambo moja alilihitaji ni kujua mahitaji yake ya msingi kwa Mungu.
And his basic need,
Na hitaji lake la msingi
it was the instruction.
ilikuwa ni maelekezo.
Praise God. Because you know one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja,
God, he cannot lie.
Mungu hawezi kusema uongo.
God is a supplier.
Mungu ndiye mtoaji.
Okay, kind of this gospel
Injili ya namna kama hii ni ngumu sana kwenye kizazi hichi, lakini siku zinazokuja wataelewa kwa lazima.
is too tough in this generation. But to the future, they will understand by force. By force they understand.
Kwa lazima wataelewa tu.
I know.
Najua, najua, najua
I know. I know. Is hitting many, many men of God.
inawaumiza watumishi wengi sana wa Mungu.
I know. We cannot gather together.
Hatuwezi kukusanyika pamoja, hatuwezi kuwa na umoja kama hatutakubaliana kutembea kwenye kweli.
We cannot have unity if we don't agree to walk in truth. We must agree.
Lazima tukubaliane.
The issue, no, just, oh, so and so, you know. No, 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 no. The issue sio unalinga, no, no, no. The issue, we must agree together.
Swala ni kwamba lazima kwanza tukubaliane pamoja.
We must agree together.
Lazima tukubaliane pamoja ili kwamba watoto wa Mungu waijue kweli.
So that the people of God, they must know the truth. Yes.
Ndio.
Because the truth can make them to have unity.
Kwa sababu kweli inaweza ikawafanya wawe na umoja.
So the truth can make us to have unity.
Kwa hiyo kweli pia inaweza ikatufanya sisi kuwa na umoja na sio vinginevyo.
Not otherwise. Not otherwise.
Sio vinginevyo.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Not otherwise.
Sio vinginevyo.
It is true. It's too hard.
Ni kweli kwamba ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Too hard. Come, join. So, so we want to come. Can we come? Give us a so, so.
Unajua tunataka kuja
So, let us talk. Let us sit. So, so.
tuongee, tuongee.
No, no, no.
Hapana.
We must agree first
Lazima kwanza tukubaliane kwanza,
to go back to the truth so we can sit now.
turudi kwenye kweli ili sasa tuweze kukaa.
We can sit.
Tuweze kukaa.
Praise God, hallelujah. If we agree, so we can sit.
Tukikubaliana hapo tutakaa.
We can sit. Praise God, hallelujah.
Tunaweza kukaa.
Not because I'm better more than anyone.
Si kwa sababu mimi ni bora kuliko mwingine.
I'm not better.
Mimi sio bora wala sio mkamilifu.
I'm not perfect. I'm a sinner like others.
Ni mtenda dhambi tu kama wengine.
But the truth must stand.
Lakini kweli lazima isimame.
Yes.
Ndio.
That's it. I mean, yes. You can't say I'm a righteous. No, no, no.
Si kwamba mimi ni mwenye haki, sisemi hivyo.
Yes. You know, even if a person is a drunkard,
Unajua hata kama mtu ni mlevi
and he's telling you that the number there, or maybe number 1,
na anakwambia labda kuna namba moja,
and maybe okay, 1 plus 1 is equal to 2,
labda moja jumlisha moja ni sawasawa na 2, naye ni mlevi na wewe hujalewa,
and he's a drunkard, and you are not a drunkard, maybe. He's saying, no, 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 1 is equal 1 is 1, 1 is equal is 2, the answer. 1 plus 1 is equal to 2.
akasema jibu lake ni 1 jumlisha 1 jibu lake ni 2, na wewe unamwambia sio,
And you are telling him, no, the answer is 5.
jibu ni 5.
Said, you cannot have one language, eh?
Hamwezi kuwa na lugha moja hapo.
I am a drunkard, yes.
Mimi ni mlevi ndio, lakini sintakubaliana na wewe.
But I cannot agree with you. The answer is 2.
Jibu ni 2, na wewe unasema 5.
You are saying 5. Remain with your answer, I remain with my answer.
Baki na jibu lako, nami nitabaki na jibu langu.
Praise God, hallelujah. So you can see what makes Moses to be used by God.
Kwa hiyo unaweza kuona kilichomfanya Musa atumiwe na Mungu.
He just find the grace before him.
Alipata tu neema mbele za Mungu.
The grace before him.
Alipata neema tu mbele zake.
It was not the convincing power of prayer.
Haikuwa ni nguvu ya ushawishi ya maombi.
No, no, no. That's why when the grace of God is upon you,
Ndio maana neema ya Mungu inapokuwa juu yako, hakuna kinachoweza kukuzuia usipokee.
nothing can stop you to receive. So it's all about grace.
Kwa hiyo ni kwa neema tu.
But our basic need, not material things.
Lakini hitaji letu la msingi na sio vitu.
Our basic need is not a shoes.
Hitaji letu la msingi sio viatu.
Our basic need is not a suit.
Hitaji letu la msingi sio suti.
Our basic need is not a shirt.
Hitaji letu la msingi sio shati.
Our basic need is not a car.
Hitaji letu la msingi sio gari.
So when we are coming to church, when you are going to church, our basic need is what God you want us to live.
Tunapokuja kanisani, tunapoenda kanisani, hitaji letu la msingi ni Mungu anataka tuishi namna gani,
Not otherwise.
sio vinginevyo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You know, there are a lot of words,
Unajua kuna maneno mengi sana,
a lot of scripture.
kuna maandiko mengi sana.
You know,
Najua
Hannah, the mother of Samuel,
Hana mama yake Samueli
when he went so and so and so,
alipopitia hichi na hichi na hichi na hichi,
he cried unto the Lord,
akamlilia Bwana
and God, he gave him baby.
na Mungu akampa mtoto.
One thing, God, he did not give Hannah the baby
Mungu hakumpa Hana mtoto
because of her prayer.
kwa sababu ya maombi yake.
There was a mission of God
Kulikuwa na mkakati wa Mungu ndani ya tumbo la Hana.
inside the womb of Hannah. That mission, nobody understands it.
Ule mkakati hakuna mtu aliyekuwa na uelewa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I don't know if I can say something here.
Sijui kama unaelewa kitu hapa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why Hannah, the mother of Samuel, she was more in relationship.
Ndio maana Hana mama yake Samueli alikuwa kwenye mahusiano zaidi.
Every time he was going there, coming back, going there, coming back, going there, coming back, going there, coming.
Kila wakati alikuwa anaenda hekaluni na kurudi, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi.
So he had a relationship.
Kwa hiyo alikuwa kwenye mahusiano zaidi.
Samuel, it was not her basic need.
Samueli hakuwa kwamba ndio hitaji lake la msingi, ingawa angelia mara milioni.
Even if he could climb million times, how many women,
Ni wanawake wangapi hawana watoto mpaka sasa na wanaomba?
they don't have baby until now, and they have prayed. They are not a women like Hannah.
Je, hao sio wanawake kama Hana?
They are not born again.
Hawajazaliwa mara ya pili, wamezaliwa mara ya pili.
They are born again. If God wants you to have, you will have.
Mungu akitaka uwe naye utakuwa naye tu, utakuwa naye.
You will have. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
But among the people that they are receiving quickly the blessing or anything from God,
Lakini kati ya watu ambao wanapokea baraka au chochote kwa Mungu kwa haraka zaidi
is only those who they are going to the church.
ni wale tu ambao wanaenda kanisani.
Their main
Dhima yao
is what God you want us to live.
ni kwamba Mungu nataka tuishi namna gani.
Not otherwise.
na sio vinginevyo.
Because there are some people, they came here because they want something.
Kwa sababu kuna watu wamekuja hapa kwa kuwa kuna kitu wanakihitaji.
After receiving, they are in the dark through what they are receiving.
Baada ya kukipokea wanaenda gizani kupitia hicho walichokipokea.
Do you get it?
Unaweza kuona sasa.
Yes. You may go to the church crying for something
Unaweza kwenda kanisani ukalia ili upewe kitu fulani na Mungu akakupa,
God can give you. But you can see what you have crying for
lakini unaweza kuona sasa kile ulichokuwa unakililia, ulichokuwa unakiomba, baada ya kukipokea kinakutoa kabisa kwa Mungu.
or asking for, after receiving, kicked you out from God. Because why?
Kwa sababu gani?
Your basic need was not what God you want me to live.
Hitaji lako la msingi si kwamba Mungu nataka niishije,
Yes, which kind of God you want, which life that God want me to live.
ni maisha gani Mungu unanitaka mimi niaishi.
We want God to please us,
Tunataka Mungu atupendeze sisi,
but we don't like to please God.
lakini sisi hatutaki kumpendeza Mungu.
How can we find a grace before Him?
Tunawezaje kupata kibali mbele zake, neema mbele zake?
Christian, all the time, we want God to please us.
Wakristo wakati wote tunataka Mungu atupendeze sisi.
We want God to please us.
Tunataka Mungu atupendeze sisi.
Meaning everything we want, God must give us.
Maana yake kila tunachotaka Mungu lazima atupe.
But we don't like to please God.
Lakini sisi hatutaki kumpendeza Mungu.
We don't like anymore.
Hatutaki kabisa.
Which kind of love?
Ni maisha gani hayo?
Which kind of relationship?
Ni mahusiano gani hayo?
And we can say we are Christian.
Na sasa tunaweza kusema kwamba sisi ni Wakristo?
We cannot say we are Christian.
Hatuwezi kusema sisi ni Wakristo.
And the church cannot be, it cannot be Sangoma house.
Na kanisa haliwezi kuwa na haiwezi kuwa nyumba ya kiganga.
Cannot be.
Haiwezi kuwa.
You will never see a man who is going to Sangoma can have a relationship.
Huwezi kuona mtu anaenda kwa mganga akawa na mahusiano na huyo mganga.
No, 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 no.
Hapana.
So you cannot come to the church
Huwezi kuja kanisani
like you are going to the Sangoma house.
kama vile unaenda kwenye nyumba ya mganga.
After getting,
Baada ya kupata unatoweka.
things are not okay, you go back to the church there,
Mambo yakiwa hayapo vizuri, unarudi tena kanisani.
waiting to meet your Sangoma.
Unakuja kukutana na mganga wako.
That's why we are Christian.
Ndivyo tulivyo Wakristo.
Sometimes we are living a very useless life.
Wakati mwingine tunaishi maisha yasiyo na maana kabisa.
We have money, but no peace.
Tuna fedha lakini hatuna amani.
No peace of money.
Hatuna amani na hizo fedha.
Why? We are going to the church like we are going to the Sangoma house.
Kwa nini? Tunaenda kanisani kama tunaenda kwenye nyumba ya mganga.
So our basic need is not God.
Kwa hiyo hitaji letu la msingi si Mungu.
Our basic need is something.
Hitaji letu la msingi ni kitu fulani.
How can we say we are Christian?
Unawezaje kusema sasa kwamba sisi ni Wakristo?
That is a lie.
Huo ni uongo.
He died. He sent his only begotten son to restore relationship,
Alimtuma mwanawe wa pekee ili ayahuishe mahusiano, ushirika, na sio vinginevyo.
fellowship, not otherwise. The altar of God, it's a respected place more than any place you can respect.
Madhabahu ya Mungu ni mahali pa kuheshimika kuliko mahali pengine popote panapoweza kuheshimika.
You are just seeing like this.
Unaiona namna hii, lakini nakwambia
But I'm telling you, spiritually kind of this altar,
kiroho madhabahu kama hii, hii madhabahu ndio maana iko mbele yako, iko mbele yako.
the altar, this altar, that's why it's in front of you. It's in front of you. And the person who is in front of you is a messenger of God.
Na mtu aliye mbele yako ni mjumbe wa Mungu.
So all your battle is taken from this altar.
Kwa hiyo vita yako yote inachukuliwa kutoka kwenye madhabahu hii,
Is handled from this altar.
inakabiliwa kwenye hii madhabahu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Yes, even witches, they have their own altar.
Hata wachawi wana madhabahu zao, wana madhabahu zao.
They have their own altar. Even doctors, they have their own altar.
Hata waganga wana madhabahu zao,
The place they are receiving the power.
mahali wanapoipokea nguvu,
The evil power.
nguvu za uovu.
But you Christian, just to come in the church like you are going to Sangoma
Lakini wewe Mkristo, yani kuja tu kanisani kama vile unaenda kwa mganga,
is creating your problem, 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 problem.
ni kujitengenezea matatizo, matatizo, matatizo.
Our basic need should be more.
Hitaji letu la msingi
Which kind of life are you going to live?
ni maisha aina gani unataka tuishi?
About receiving.
Kwa habari ya kupokea,
If the altar of God can carry your battle,
kama hii madhabahu ya Mungu inaweza kuibeba vita yako,
so the same altar can supply the blessing.
madhabahu hii hii pia inaweza ikakubariki.
Yes. If the altar can carry your battle,
Kama madhabahu inaweza kuibeba vita yako, madhabahu hiyo hiyo inaweza ikakupatia baraka.
so the same altar can supply to you. Are we together? But what is the main
Lakini Dhima kuu kwako ni lipi?
Is which kind of life that God wants me to live?
Ni kwamba ni maisha gani ambayo Mungu nataka niaishi.
To walk with God is all about do and don't do.
Kutembea na Mungu ni swala moja tu, fanya usifanye.
Done. Do.
Fanya, usifanye.
Don't do. Do.
Fanya, usifanye.
Don't do. You have wrong.
Umekosea, tubu.
Repent. You repent.
Unatubu.
You have wrong.
Umekosea, tubu.
Repent. You repent.
Unatubu.
Don't do this.
Usifanye hivi.
Do this.
Fanya hivi.
Don't do this. Do this.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Yes, this job is not good.
Hii kazi sio kazi nzuri, iache.
Leave this job. Find this job. That life of God.
Hayo ndio maisha ya kimungu
Not otherwise.
na sio vinginevyo.
Moses said, continue.
Mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata kibali mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua.
Do you get it? He said, if I find the favor before you,
Anasema kama nimepata kibali mbele zako,
now my need, show me
sasa hitaji langu, nionyeshe njia zako.
ways. Do you see? I find a favor before you.
Nimepata kibali mbele zako.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
I find a favor before you.
Nimepata kibali mbele zako.
I find what a favor before you. Thank you.
Nimepata kibali mbele zako.
But now my need, show me your ways.
Lakini sasa hitaji langu, nionyeshe njia zako.
Do you get it? But if it could be you,
Lakini ingekuwa wewe,
God is said you have find favor before me.
na Mungu anakuambia umepata kibali mbele zangu,
I want my America to be my nation.
nataka Marekani iwe ni taifa langu.
I want all the wealth of Dubai to be mine.
Nataka utajiri wote wa Dubai uwe wa kwangu.
I want all the big mansions in South Africa to be mine.
Nataka majengo yote makubwa kule South Africa yawe ya kwangu.
Because if you find a favor before him,
Kwa sababu kama umepata kibali mbele zake, uko tayari kuomba kitu chochote na Mungu atakupa.
you are ready to ask him anything, and God can give you. If God is said you have find a favor,
Mungu akikwambia tumepata kibali, kibali maana yake una nafasi
favor meaning you have access to ask anything you want.
ya kuomba kitu chochote unachokitaka.
I mean, when some others you are just asking to come out bar there.
Namaanisha wengine walipokuwa naomba kuja kule Kibaha,
When you get the favor, I said, the prophet said they come,
ukipata kibali, nabii amesema njoo,
you have your notebook,
unakuwa na kitabu chako cha kuandikia mambo yako na kalamu yako na simu yako.
your pen, and your phone. So you vomit air, you reach there, you are waiting to see prophet.
Unafika pale unaposubiri kuonana na nabii.
Yeye utakuta mtu ana maelezo kama 50. Ehe, kuna hili, kuna hili kwa hivi na hivi na hivi, ehe. Na kuna hili hapa, hili hivi na hivi, unasemaje prophet, hili nifanyeje na hili nifanyeje? Ehe, kuna hili, kuna hili na hili na hili, ehe. Miradi hata 20 iko pale. When it comes in relationship,
Inapokuja sasa kwenye mahusiano,
you see kuna mwanaume huyu, kuna mwanaume huyu kanitaka, kama mwanaume kanitaka, kuna mwanaume huyu kanitaka. Sasa sijui wote wananiambia ananipenda. Sijui ni yupi ananipenda kweli. Why is vomiting all those things?
kwa nini anasema yote hayo?
He find the favor.
Amepata kibali.
So you going to say no, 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 no. He there, he find the favor.
Amefika na amepata kibali.
When you give somebody favor, meaning your work is to listen.
Unapompa mtu kibali, maana yake kazi yako wewe ni kusikiliza.
You listen.
Unasikiliza.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I mean,
Namaanisha
I may call somebody.
naweza kumuita mtu,
Oh, Mr. Mjuni, my son, come.
au Mjuni mwanangu njoo.
There. Come at Kibaha.
Njoo kule Kibaha.
Now it is me. I have something to speak to you.
Sasa mimi hapo ndio nina jambo la kuzungumza na yeye.
Do you get it? I saw 1, 2, 3, 1.
Nimeona 1 2 3 1 2 3.
Do so, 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 so.
Fanya hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi na hivi.
Thank you.
Asante.
But when he's saying, Daddy, can I see you?
Lakini anaponiambia baba naweza kuonana na wewe,
Meaning he has something you want to tell me.
maana yake yeye ana kitu cha kuniambia.
So he want to God advice.
Kwa hiyo anahitaji ushauri wa kiungu.
So So when we come, I cannot me start speaking.
Kwa hiyo atakapokuja, mimi siwezi kuanza kuongea.
No, I will be quiet.
Hapana.
Because he asked favor.
Kwa sababu yeye ndiye aliyeomba kibali.
So be waiting there. Okay, daddy, so, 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 so. I don't know what can I do this.
Sijui nifanyeje hili.
So, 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 so. I need to know God how he has to say about this.
Nataka kujua Mungu anasemaje kwa hili.
So, so. So now I say, okay, fine.
Nasema sawa.
Let me pray first.
Ngoja niombe kwanza.
Give me this and I will talk to you. You just go back and I will call you.
Niachie haya, nitakupigia simu.
You get it? Oh, if I can see there, God will show me some. Okay, this.
Kama Mungu atanionyesha jambo,
Pale pale naambia, okay, acha, okay. Do you get it? So meaning, when Moses, he found the favor before God,
maana yake Musa alipopata kibali mbele za Mungu,
meaning
maana yake
Moses had access
Musa alikuwa na nafasi
to ask anything.
ya kuomba chochote,
Even to say, I'm tired, I want to come with the best you are.
hata kusema nimechoka, nataka nije huko wewe uliko.
But he says one thing.
Lakini akasema kitu kimoja,
If I find a favor before you,
ikiwa nimepata kibali mbele zako, hitaji langu la msingi, nionyeshe njia zako,
my basic need, show me your way. Show me your way.
nionyeshe njia zako.
Meaning, I want to walk like the way you want me to walk.
Maana yake nataka kutembea kama unavyonitaka nitembee.
I want to walk in your way.
Nataka nitembee kwenye mapenzi yako.
I know maybe I walk in my own ways, but now I want you to show me your way.
Labda natembea kwenye njia zangu, nionyeshe njia zako, kama alivyosema Musa, kama nimepata kibali mbele zako,
As he said, Moses, if I find a favor before you, show me your ways.
nionyeshe njia zako.
What God is saying,
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
He said, I want to know you. There is no way you can know God out of his way.
Nataka nikujue. Hauwezi kumjua Mungu nje ya njia zake.
I mean, there is no way you can understand God if you don't want to live like the way he wants you to live.
Namaanisha hauwezi kumwelewa Mungu kama hauko tayari kuishi kama anavyokutaka uishi.
There is no way.
Hakuna namna.
If you are truly Christian,
Kama wewe ni Mkristo kweli,
let us, our basic need should be the word of God.
acha hitaji letu la msingi iwe ni neno la Mungu.
Our basic need must be what God you want us to live.
Hitaji letu la msingi lazima liwe ni kwamba Mungu unataka tuishi namna gani?
Yes. Because we are here for you.
Kwa sababu tuko hapa kwa ajili yake.
Which kind of the life you want us to live?
Unataka tuishi maisha ya aina gani?
Indeed.
Hakika
If this need is going to be our basic need,
kama hili litaenda kuwa ndo hitaji letu la msingi,
I assure you, I assure you, I assure you,
ninakuhakikishia, nakuhakikishia, nakuhakikishia,
your life will never be the same.
maisha yako hayatabaki kama ulivyo, hayatakuwa kama yalivyo.
It will never be the same. What God is saying, what God is said after Moses to ask kind of that prayer.
Mstari wa 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Do you get it? Do you get what God said?
Umeona alichosema Mungu?
He said, my presence will go with you.
Uwepo wangu utaenda pamoja nawe, uso wangu utaenda pamoja nawe, kwa sababu hitaji lako la msingi ni kwamba mimi nikuonyeshe njia zangu.
My faith will go with you. Because your basic need is me to show your ways. My answer is, my faith will go with you, and I will give you joy.
Jibu langu ni kwamba uso wangu utaenda na wewe, nami nitakupa raha.
So we don't receive blessing
Kwa hiyo hatupokei baraka
because our basic need is not what God wants us to live.
kwa sababu mahitaji yetu ya msingi sio kile ambacho Mungu anatutaka tukiishi.
Our basic need is what is surrounding us.
Hitaji letu la msingi ni kile kinachotuzunguka.
But Moses, he said,
Lakini Musa alisema,
as long as I find a favor before you,
kwa kuwa tu nimepata kibali mbele zako, nahitaji kitu kimoja.
I want one thing. I know about money.
Najua kwa habari ya fedha, najua
I know about gold and silver.
kwa habari ya dhahabu, na
I know about diamond.
najua kwa habari ya almasi, nafahamu.
I know about all the things. But for now, my basic need,
Lakini kwa sasa hitaji langu la msingi,
show me your ways.
nionyeshe njia zako.
Meaning, My basic need is to walk in a way,
Maana yake hitaji langu la msingi ni kutembea kwenye njia zako
to do everything you want me to do.
na kufanya kila kitu utakachonitaka nikifanye.
There is no you can say to God, show me your way, and after him to show you his way, and you can live your own life.
Huwezi kumwambia Mungu nionyeshe njia zako, na baada yeye kukuonyesha njia zake ukaishi maisha yako tena.
It cannot be.
Haiwezekani.
Praise God, hallelujah. So he said, as long as I find a favor before you,
Kwa hiyo akasema, kwa kuwa nimepata kibali mbele zako, nahitaji kitu kimoja, nionyeshe njia zako.
I want one thing. Show me your way. And he said, my faith will go with you.
Na akasema, uso wangu utaenda pamoja nawe.
You have never asked about joy here.
Hujaomba furaha hapa,
You have never asked about money and food here.
hujaomba fedha na chakula, lakini nakuhakikishia kwa sababu ya ombi lako, kwa sababu ya hitaji lako, mimi nitakuzidisha, nitakupa raha.
But I assure you, because of your prayer, because of your need, me, I will multiply. I will give you joy. Raha. You cannot find joy in your own needs
Huwezi kupata furaha kwenye mahitaji yako mwenyewe, ni mpaka tu
until your basic need,
hitaji lako la msingi
it is what he wants you to live.
ni kile ambacho anakutaka ukiishi.
You will see now, living the joyful life.
Utaona sasa ukiishi maisha ya furaha.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Why God is teaching us the truth?
Kwa nini Mungu anatufundisha kweli?
He wants us to have the blessing that cannot be taken with anyone.
Anataka sisi tuwe na baraka ambayo haitachukuliwa na mtu yeyote.
Are we together?
Tuko pamoja.
Because he wants us to have the blessing that cannot be taken with what? With anyone.
Kwa sababu anataka tuwe na baraka ambayo haitachukuliwa na yeyote.
Why? Because everything we are receiving
Kwa sababu kila tunachokipokea
is from the right way.
kiko kwenye njia sahihi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.